Pwani sasa ambapo athari za mafuriko bado zinashuhudiwa katika kaunti ya Taita Taveta. Hii ni baada ya familia za waathiriwa wa mafuriko kuelezea hofu ya uwezekano wa watoto wao waliofanya mtihani wa KCPE kukosa kujiunga na kidato cha kwanza mwakani. Familia hizo zilizopewa makao ya muda katika shule ya msingi ya Voi zimeelezea jinsi mali, fedha na hata bidhaa zao zote zilivyosombwa na mafuriko hayo na hivyo kukosa rasilimali hitajika kama vile karo na sare na bidhaa nyinginezo za kuwawezesha watoto wao kujiunga na kidato cha kwanza mwaka ujao. Hezron Kimari amekutana na familia hizo huko Voi.
Sana studio. Kama tunavyojua ni kwamba tangia mvua imenyesha sehemu nyingi humu nchini, Taita Taveta ikiwa ni mojawapo ya zile kaunti ambazo zimekumbwa na mkasa wa mafuriko. Kunao wale waathiriwa wa mafuriko, na katikati ya wale waathiriwa wa mafuriko kuna wengine ambao ni wazazi na wako na watoto wao ambao wanatarajia mwaka ujao ama mwakani watoto wao waweze kujiunga na pengine na kidato cha kwanza. Lakini kwa sasa baadhi ya wazazi ambao wanatarajia, ambao wako na watoto wao ambao wanaenda kidato cha kwanza mwaka ujao, wanasema hawajui wataenda kuanzia wapi. Na hivi sasa nataka kujiunga na wale ambao ni wazazi ama ni waathiriwa wa mafuriko na pia ni wazazi ambao wako na wanafunzi ambao wanaenda kidato cha kwanza mwaka ujao.
Vitabu kama mimi mwenyekiti nasikitika, ninaomba tu kama mnaweza kupata msaada, mtu yote ambaye anaweza kusaidia watu kama hao awasaidie, maanake hawana chochote cha kuweza kujisaidia. Kuanzia sasa wako hawajijiwezi wala hawajijui watafanya nini, na hata tayari sasa tushapewa kwamba tunataka kurudi manyumbani na hatujui mahali tuendako. Tunaomba yani kama kutakuwa na msaada wa haraka, njoo hata kabla hiyo tarehe tunaambiwa tunatoka mahali tuendako hatupajui.
Tunaomba wowote ambao wako mbalimbali watakaosikia vile tunavyoongea mahali hapa na vile tumepata shida mahali hapa, wakapate kutukaribia, wakapate kutusaidia, kwa sababu hatuna nyumba. Nyumba zilienda na maji, mfugo zikaenda na maji, nguo zikaenda na maji, fedha zetu zilienda na maji, kwa sababu kila mtu alikuwa amejipanga kulingana vile amejipanga kuhusu maisha ya mtoto wake, vile atakavyopeleka mtoto wake kidato cha kwanza. Sasa tunaomba mahali popote ambao wanakuwa wana uwezo wa kiwango kingine kiko juu kidogo, na sisi uwezo wetu ni wa chini, maana sasa hatujui tutapelekwa wapi na hatujui tutaanzia wapi tumalizie wapi. Sasa kulingana na mapato yangu mimi nategemea tu vibarua vya mjengo. Sasa kutegemea vibarua vya mjengo, mahali tangu nimewekwa mahali hapa sienda kazi. Mimi tunaambiwa tukae tu hapa tuendelee kungojea vile tutakavyokuwa tunaelezewa na vile tutakavyokuwa tunaambiwa. Sasa tumeambiwa tu tutapelekwa mahali, kuna plot ziko mahali zinatakana tupelekwe, lakini tukiangalia hivi hii district ya kwetu hatuna mahali tunaweza pelekwa, maana kila mahali tunapotembea ni mahali ambako ni kwa watu. Sasa hatuna mahali kwa kuenda.
Tunaomba wapenzi jamani, pale muko, hata kama kutapatika wafadhili wa aina yoyote, watushikie angalau hawa watoto wanaenda form 1. Maana kilio kikubwa ni huu mtoto, kwa sababu baada ya hapa maisha bado tutaendelea. Ndio tunawaomba.
Katika mafanikio yangu nilipokuwa nikimpeleka mtoto wangu darasa la 8, nilijua kuwa nimejipanga na kusema ukweli wa Mungu nilikuwa nimeweka mshahara wangu wa miezi miwili nikijua kuwa kweli na mtoto wangu wa form 1 nimpeleke shule.
Sina mbele wala nyuma, bali mimi naomba Mwenyezi Mungu hatujalie, atusaidie hawa watoto wanaoingia form 1. Mwenyezi Mungu kutokea wafadhili awasaidie ili waende, maanake vile tulikuwa tumejipanga kila kitu kilifunikwa na matope kabisa. Hata nilikuwa nimeshajipanga na sanduku kwa sababu mimi ni mlemavu na nafanya kazi zangu za vibarua tu hivi vidogo vidogo. Nilikuwa nishaji kabisa vitu vyangu kidogo kidogo, lakini vyote vilifunikwa na matope. Hata hivi ninavyoongea mimi naongea kwa huzuni, maanake nafikiria huyu mtoto nitamwanzia wapi.
Asante, asante. Shukrani sana studio. Kama ulivyosikia, hizo ni kauli za wale waathiriwa wa mafuriko kaunti ya Taita Taveta ambao hadi kufikia sasa wamekuwa wakikita kambi katika shule ya msingi ya Voi, na hawa ni wazazi ambao wako na watoto ambao mwaka ujao wanajiunga na kidato cha kwanza. Wameeleza kwamba vifaa vyao vingi ama mali zao nyingi ziliweza kusombwa na maji, mifugo na pia pesa ambazo zilikuwa wameziwekeza nyumbani. Kwa sasa wao kilio ama ombi lao ni kwa wale wahisani ama serikali ama yoyote ambaye atakuwa na uwezo pengine aje kuwashika mkono ili tu watoto wao ili waweze kuweza kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huo unaokuja. Kutoka kwangu hapa Voi, mimi ni Hezron Kimari nikiripotia KTN News.
Asante.